10% peke yake. Tukiongeza 25 wengine juu yake, sasa pesa mingi itakuja hapa mashinani, ndio mtaweza kuona maendeleo kamili hapa chini. Hiyo ndio maana ya hii mambo ya BBI. Wengine wanapinga ati oh, jamaa wanataka tu kuleta vyeo kwa marafiki yao, ati vyeo. Hapana, sio kuleta vyeo. Tunataka kuangalia, kufanya marekebisho. Nyinyi wengi wenu mlikuweko hapa mwaka 2010 wakati tulikuwa tunapiga kura ya maoni juu ya hii katiba ya leo hii. Kulikuwa na magrupu mawili. Kulikuwa moja ambayo walikuwa wanapinga, alama yao ilikuwa ni nyekundu, na kuna wale ambao walikuwa wanaunga mkono, alama yao ilikuwa ni green, kama sasa naona hawa. Si kulikuwa na bendera nyekundu, si mnakumbuka? Mnakumbuka? Tofauti ilikuwa ni nini? Kuna wale walisema ati hii katiba iko na hitilafu nyingi, 20% ni mbaya, nataka irekebishwe kwanza kabla hatujapitisha. Sisi tulisema hapana. Tunasema hakuna kitu imetengenezwa na binadamu ambaye inaweza kuwa iko perfect. Tupitishe hii kwanza, tuyatekeleze, tukaona pale ambaye inatufinya hapa na pale, tutarudi tutarekebisha. Sasa ni miaka 10. Yaani, wakati tulipopiga kura, green ilishinda nyekundu. Tunakumbuka? Tunakumbuka? Sasa ni miaka 10 tangu tupitishe hiyo katiba. Nasema sasa ndio wakati ya kurudi sasa kuangalia pale ambayo hawa jamaa walikuwa na lia ati ni mbaya. Sasa waseme sasa ili turekebishe. Sasa hao wanasema sasa ati hakuna kitu kibaya na hii katiba. Ati hawa jamaa wanataka tu vyeo. Ati hii katiba ni mzuri. Ulikuwa unapinga ya nini? Wewe ukapeleka weka sisi ukafanya kampeni kubwa. Unasema ni mbaya. Sasa kitu gani imeharibika? Kitu gani ambaye imebadilika? Sisi tunasema kwamba yule ambaye anavaa viatu ndiye anajua pale hizo viatu inamfinya. Ndio sababu tunasema tunataka kuyarekebishe, tupige msasa hapa, tupige msasa hapa, ili nchi yetu iweze kuendelea mbele kama imeungana. Mimi unajua vurutana na Uhuru na Ruto pamoja 2013 hata 17 mpaka tukaenda mahakamani, mahakama ikafanya uamuzi, tunakumbuka. Alafu baadaye tulipokataa, manake tulikuwa na sababu ya kukataa, tukaenda Uhuru Park na mimi mwenyewe nikachukua nikakula kiapo, si mnakumbuka? Si mnakumbuka? Watu walisema kama ni mbaya ni nini? Lakini baadaye nchi ilikuwa naenda kuchemuka. Ndio sababu nikakubali tuketi chini tuongee, tuangalie njia ya kuendelesha mambo yetu mbele. Tukakubaliana ya kwamba tutaweka nchi pamoja, tukatambua mambo matisa ambayo inatakikana yarekebishwe ili Kenya iweze kuendelea mbele. Na hiyo ndio sababu ya B.